We madem, hebu niwaulize 2025 bado mnapigania mabwana like huyu ni chali yangu, huyu si chali yake. Usikii sasa mazee, amini usiamini, kuna madam fulani wawili wenye mpaka wanatishiana kugenyeshana over bwana yao mmoja mwenye anaitwa Dishon. Sasa hapa kuna madam anaitwa Monica. Monica ni chair lady wa church fulani kwa pande ya Thika, inaitwa Flying Eagle International, kitu kama hiyo. Alafu sasa kuna mwingine ako hapa anaitwa Wangari Muthuma. Sasa Wangari Muthuma yeye ni mfanyibiashara hodari wapi hapa Kanairo, na bado sasa pia kuna bazenga fulani ako hapa hivi in picture anaitwa Dishon. Sasa Dishon ndio mwenye anataka kupiganisha ama mama wawili mpaka sasa imefika mahali penye ni kuserious hadi huyu Monica aliambia huyu Wangari Muthuma that atamgenyesha. Sasa hivi vile tunabonga, huyu Monica anachunguzwa na makarau ama ndio ma DCI kutoka wapi? Kutoka pande za Kasarani Police Station over hizo allegations. Na sasa ndio ujue story ni serious, ndio maana unasikia nikikuuliza kama unaweza vuruga mtu juu ya kucheza na bwana yako, ni kwa sababu huyu Monica kuna fununu mpaka aliondoa madam fulani mwingine mwenye alikuanga pastor na bado alikuanga mpoa wa nani? Wa huyu Dishon. Sasa ile story yenye iko hapa hivi ni ati huyu Wangari text zake zilipatikana kwa Tenje. Unanipata? Wakiongea na yule Dishon. Huyu sasa ni Monica ndio mwenye alizipata. After sasa vile alizipata, sasa unajua of course lazima akule moto nini, na ndio akaanza kutishia ule mwingine ati ndakugenyesha before we mwenyewe mazee ifikie ndani yako ya kunigenyesha. Na mimi hata kama kuna kitu nimekuwa najiuliza ni mbona hawa watu wenye wanajiitanga mapasta, juu basically chair lady wa church si ni kama tu mtu wa church, ama si ndio? Si ni kama tu pastor. Mbona watu wenye wako kwa church mazee, wenye tunafaa tukuwe tunaangalia hivi bana, ndio wenye unapata wako involved mazee kwa hizi mangori. Lakini sasa ile story yenye iko hapa hivi ni ati after vile Wangari alijulikana ana chat na huyu bazenga wake, sasa Wangari alifukuza huyu mpoa nyumbani, unanipata? Na mpaka saa juzi juzi huyu Wangari alihave kuchange security guards wake kwa sababu huyu Dishon alikuwanga ana sneak anaenda analala kwa SQ. Watu wengi wa Gedho, Kayole, SQ ni servants quarter, watu wa Kilimani wananipata. So saa hizi sasa anataka kugenyesha mwenzake bana, ndio uchunguzi inafanywa mazee bana. Hizi ni mastori gani watu inaweza kuwa wanaongelelea 2025? Yani mpoa, kwani kumove on ni ngori, na mpaka sasa ndio ujue kuna mpaka allegations za ashaisonga na ule mwingine. So ndio maana saa hizi vile huyu Wangari aliambiwa hivyo, akasema wacha mimi nifanye juhudi zangu moja kwa moja nikimbie mpaka kituo cha polisi. Hebu acha tu hope ase watasolve hizi story zao na ziishe, juu hii story wewe unaielewa aje? Si wanapigania tu bwana. Otherwise lazima tu kuwe nini, kuna vitu zingine ziko huku hivi chini zenye inaweza kuwa wanapigania, but ile kitu kubwa ni bwana. Monica Maina, mtumishi wa Bwana. Sasa kama Sunday utakuwa kwa kanisa na uko na kesi active ya kugenyesha watu, uangali mbaya.